Namna moja kwa moja tuelekee mkoani Mwanza ambapo jeshi la polisi mkoani humo linamshikilia mtu mmoja mkazi wa Kanyerere kata ya Butimba jijini Mwanza kwa tuhuma za kupatikana na kete 240 za dawa za kulevya zinazodhaniwa kuwa ni heroin, bangi pamoja na mihadarati.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi amesema kuwa mtuhumiwa huyo anadaiwa kuingiza mkoani humo mzigo wa dawa za kulevya kutoka Dar es Salaam. Reginald Ndesika kutoka Mwanza ana taarifa zaidi.
Mapambano dhidi ya dawa za kulevya yameanza kushika kasi baada ya jeshi la polisi mkoani Mwanza kumkamata mtu mmoja mkazi wa mtaa wa Kanyerere kata ya Butimba jijini Mwanza kwa tuhuma za kukutwa na dawa za kulevya aina ya heroin, kete 240, bangi na mihadarati. Akizungumza na vyombo vya habari jijini Mwanza, Kamanda Msangi ameelezea kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo.
Tulipata taarifa kutoka kwa raia wema, ndipo tarehe 10 jana kwenye muda wa saa 6, kwa sababu tulikuwa tumeshaambiwa muda huo sana shughuli ya kupaki haya madawa kule, kwa sababu ni yetu kwa tunataka tumpate kabisa na haya madawa. Kitu alichokifanya, alikurupuka na kwenda kwa ndani akiwa na mke wake kule, kwenda kutupa mzigo wote kwenye choo.
Aidha, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza naibu kamishna Ahmed Msangi amesema katika vita hii hakuna mhalifu atakayepona.
Kwa hiyo nasema hivi, kama kuna askari au wa polisi au wa majeshi mengine yoyote anajishughulisha na taarifa ni sahihi ya uhakika na tukapata ushahidi, tunakwenda tunamkamata, atashughulikiwa kama mhalifu mwingine yoyote. Si kwamba huyu ni askari au ni mwandishi wa habari maarufu au ni mtu maarufu. Mheshimiwa Rais alishazungumza, hakuna umaarufu hapa. Yeye
Akizungumzia kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo anayedaiwa kuwa mfanya biashara wa vipuri vya magari Kasim Ahmed, Kamanda Ahmed Msangi amesema jeshi la polisi lilipata taarifa kutoka kwa msamaria mwema kuwa mtuhumiwa ameingiza mzigo kutoka Dar es Salaam na kwamba ameanza kuusambaza mtaani.
Ila huu mzigo mwingine ulikuwa umeondoka, ambao ulikuwa ni mkubwa, ambao alikuwa anatoa humu, ulikuwa humu ndani, halafu analeta kwenye, anatengeneza kwenye hivi vidogo vidogo, umeona, anatengeneza humu. Kwa hiyo hii hayakuweza, sio yote yaliyokwenda, haya mengine yalibaki kwenye choo, lakini haya na mengine yalikuwa yamekwenda. Kwa hiyo askari ikabidi wavunje kwa nje, ndipo akuta hili na baadhi ya dawa ambayo ilikuwa haijaenda, ile nyingine ilikuwa imeshaondoka kwa sababu ile maji yalikuwa kama maziwa maziwa yanakwenda.
Kamanda Ahmed Msangi amesema mtuhumiwa anafahamika kuwa ni msambazaji wa dawa za kulevya na kwamba jeshi la polisi linamshikilia kwa uchunguzi zaidi kubaini mtandao wa watu waliokuwa anajihusisha nao ndani na nje ya mkoa wa Mwanza, na pindi uchunguzi utakapokamilika atapandishwa kizimbani. Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.
Kamanda wa polisi.